Hebu.
Yaani kama wageni ni baraka, wao ni balaa. I'm telling you.
Hapo unapomwona ndo kanua sijui zake anazijua mwenyewe.
Saa ngapi shemeji usiku wa manane unapiga mtu?
Ah, si hatuna usingizi bwana. Mimi kama mimi sina usingizi kabisa.
Sasa kama una usingizi ndio mpige mwenzio.
Nimempiga nimemgusa tu, mikelele yake tu. Hivi wewe nakulipa mshahara kiasi gani?
30,000.
Kwa mwezi? Ha, kila siku natumia 1000 inakutosha nini? Mimi kila siku nitakupa 50,000.
Ba.
Sitaki wageni wako wanivurugie utaratibu ndani ya nyumba yangu. Mwite kaka yako, mwite wifi yako, uambie hivyo.
Wewe mbona wakija mimi ndugu zangu unawachukulia majukumu sana ya kuwajaji na nini?
Sio na wajaji.
Mbona kwako wewe wakija hapa mimi siwaulizi shida?
Dada usiniseme sana, huyo unanitia aibu.
Unanitia aibu mimi. Hebu tazama hii nyumba ilivyokuwa expensive. Tazama jinsi wenyewe tulivyo.
Sasa kwa nini hapa ananiona nani dada bwana?
Kesho uanze kuninunulia daftari, unipe na peni. Kila atakayekuja ndugu yako nimwandike.
Nini?
Naomba hiyo nguo.
Hii ndo tabu kukaa na wanawake, shida yake ndio hii. Atakutuma hata kama kazi anataka kuifanya mwenyewe. Ndio ya mwisho, usinitume tena.
Basi naomba na hiyo nyingine.
Unasemaje?
Naomba na hiyo nyingine.
Jamani Bogozo. Bogozo, mbona unanifanyia kusudi namna hii eh? Hii karaha gani Bogozo, unajiona kama uko kwenye kilima?